Eles Rusabandanya, mkazi wa Kasulu mkoani Kigoma, na ni mama wa watoto watatu ambaye kitaaluma ni mwalimu. Sehemu kubwa ya maisha yake hivi sasa imekuwa katika hospitali mbalimbali. Kubwa linalomsibu ni matatizo ya figo, hali ambayo inamsumbua kwa kipindi kirefu kiasi kwamba hata raha ya maisha ikabaki kuwa hadithi tu kichwani mwake.
Shida kubwa ilikuwa najisikia maumivu, baadaye nikawa napata shida ya natapika damu. Nilikuwa nafanya kazi ya ualimu, lakini baada ya kuona kwamba shida hiyo imenipelekea kushindwa kabisa, basi ilibidi nistaafu
Ameugua akiugua kisukari takriban miaka 22 sasa, na mwaka 2019 pia aliweza kubainika pia na shida ya presha, ambao vyote kwa pamoja vimepelekea mama kuweza kupata shida ya figo zake kufeli.
Katika hali ya kupambania uhai wake, imeelezwa kuathiri maisha ya familia yake kwa ujumla.
Mama ameanza kuugua mimi nikiwa nimemaliza chuo kikuu. Sikupata tena nafasi ya hata kujishughulisha kufanya kazi, kwa hivyo ilibidi nikae kwa ajili ya kumwangalia mama.
Kwa sasa matumaini yamerejea baada ya kuonekana Eles anaweza kurudi katika hali yake baada ya upandikizwaji wa figo.
mpaka ilipofikia hatua sasa kuona kwamba wakaona kwamba sasa kama kuna uwezekano wa kupewa figo, basi tafuta mtu wa kunipatia figo niweze kuwekewa.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi vipimo karibia vyote ambavyo tumeweza kuvifanya ninaonekana na niko vizuri na ninafaa kuweza kuchangia figo.
Kwa kuhakikisha ulimwengu unapata uelewa juu ya madhara ya matatizo ya figo, kila mwaka tarehe 14 Machi hutumika kama siku mahususi ya mapambano dhidi ya tatizo hilo, ambapo katika maadhimisho hayo mkoani Dodoma umebainishwa ukubwa wa tatizo na namna ya kulipunguza.
Nchini Tanzania, tafiti zinaonyesha kati ya asilimia 7 mpaka 14 ya Watanzania, ambayo ni wastani wa watu 10 kati ya watu 100, wanaathiriwa na ugonjwa sugu wa figo.
Ukiwa na tabia au hulka ya kuchunguza afya mara kwa mara, unaweza ukaigundua ikiwa bado katika, unaweza kugundua tatizo likiwa bado katika hatua ya awali, na ukaweza kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba unavizuia au unaangalia na kuchukua hatua dhidi ya visababishi.
Kwa mujibu wa wataalam wa afya, wanaiona fursa ya kuepuka maradhi haya ni gharama nafuu zaidi kuliko kuyatibia. Jukumu la kuchagua linasalia kichwani mwako mtazamaji. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.